Yo, what's good my people? Welcome back. Ni episode ingine tumekuja kama kawa, tuko ndani ya BOB Records na leo tuko na sasa ni nini? Hata ijaanza mshaanza kucheka. Ngojeni kani kunipasha ni baadaye. Tuko na a guest, ama guest speaker in the house. Anaitwa Taiso. Ama tuseme jina gani? Lakini jina ya usanii ni Lil Omweno. Anza tupea mistari pia.
They call me the wrong James, the wrong James.
Very nice, very nice.
Mm.
Then tuko na
Mr. J mwenyewe.
ndani ya nyumba. So kama kawa kuna ngoma jana ulikuwa unatuchapia, ni ngoma gani ile ilifaa tu record leo?
Kusema kweli siwezi kumbuka.
Uko na single,
Niligundua watu wako na talent huku. Watu wako na talent huku, especially wakishapiga ile kitu inaitwa The Generals.
kuna Lil Tans,
The General. Ushaisikia hidden talent?
GM,
Bwana.
Inatoa.
Generale inaanika hidden talent vibaya sana.
Sasa shida kuna wengine talent zao ni ngori kama director wetu mahali yako huko. Anaitwa Lil Tans. Talent zake ni ngori. But anyway, it's a good day. Tumekuja hapa tena tufanye mambo yetu kama kawaida. Leo story ilifaa kuwa about Bake by the way. Ni ile tu kuna majamaa wetu I think wana deal na shida za general mahali, so hawajatokea.
wananasi injuries.
Wana nurse injuries.
Wako na general problems.
Hatujui ni za wapi hizi injuries.
Ah.
Hatujui ni za wapi hizi injuries.
Nimeona kenye umefanya hapo.
Umeona? General problems.
General problems.
Na kumbe mnakuanga na akili.
Umbwa. Oh, we.
Kumbe mnakuanga na akili.
Sasa sasa itabidi tumebadilisha nini hiyo story. Kwa sababu kwanza bake, lakini kitambo nilikuwa nacheza bake.
Najua unakuwa na udaku mingi, si utuambie tu unakuwa na tu udaku.
Na kwa bake, nilikuwa nacheza bake kitambo.
Bake ni nini?
Eh?
Unacheza baki gani?
Bake ni nini?
Ulikuwa na dunk?
Usikae kama mbaya sana.
Wapi? Wewe kudunk, unaweza dunk ni kwa choo.
Ai, we.
Ai, shit.
Anawachilia mavitu huko D.
Ah.
We.
D.
Selele.
Lakini director jana haukuwa town manze.
Ah.
Tumekutafuta job zilikuwa hauonekani. Ulikuwa umeenda wapi?
Sasa jana kuna rafiki yangu alikuwa na sherehe nyumbani. Akaniambia my super director. Unajua mimi ni director international. Akaniambia super director, twende unisaidie
Kudirect masani.
kukula mnoga mahali. Inaitwa kubafua mnoga ama kufanya.
Lakini kama ni kukula ulikula.
Ah!
Jamaa alikuja ameshiba.
Ah, nilifika go.
Amerelax bana, katumbo kametokea hivi.
Ay, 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 ay.
Kumbe kitambi ilikuwa ya siku moja.
Bwana, hey.
Hebu inuka tuone.
Ah, ishia.
Tunaona tukuangalia.
Naangalia.
Ulikuwa unafanana dikidiki. Unajua yule mnyama ndio dikidiki. Ulikuwa unakaa dikidiki bana.
Unajua by the way nyinyi mna concentrate na mambo ya watu. Unaona vile nilikuwa nimeshiba jana? Waluya sasa wana okay, mko najua mko hapa lakini Waluya wanakuwa wameshiba hivyo kila siku.
Hiyo ni mambo ya kawaida.
Hiyo kwa ni mambo ya kawaida. Mimi ni once in a semester.
Sasa hata Waluya wako huko Bungoma hawajakukosea. Sisi kama wase wa US hata hatuna noma.
Bwana, US.
Watu wa US.
We na unajua mmechill hivi na bana history ya Mangeus kudedia kwa ma Airbnb imekuwa most.
Hiyo story si hatuwezi ingilia sana.
Imekuwa most.
Juu unajua mi kwangu hawa watu wote kwanza hiyo kunini kumada madem, kitu ya kwanza ni very wrong. Hiyo tunakemea kabisa.
Si kumada madem, kumada anyone.
Hatuwezi advise. Sasa tunaongelea madem.
Hey, god damn it. Leo kesi ya Joey na nani na Maribe inaona.
Chill kwanza, chill kwanza. Unajua nilikwambia unakuwa na kierere. Unataka tuongelee story 10 at once.
Ah, we umbwa eh.
So hiyo story ya kumada madem, kwangu mimi siwezi advocate for hiyo. But pia madem wakuwe careful kidogo, waache kujipeleka kwa noma. Haujui msee, ushakimbia BNB, umeenda kaa na mtu. At least angalia msee ni nani kwanza, jua background yake before uende huko.
Na kama ana offer do, si mlisema poverty is the enemy. Kama madem anapewa do. Okay, hiyo iwarrant mtu kuua mwenzake.
Man,
But
Sasa huwezi tuuliza swali na unajijibu. Taiso alikuwa anataka kutujibu.
I think hiyo stuff bana. Ni noma. Imekuwa ikihappen ni vile sasa juzi ndio nini imeanza kuanikwa, but I think ilikuwa ina happen man.
Like dem anakuwa offered certain amount of money and yeye anaona akipewa hiyo do ni kudishi KFC daily. Dem anaenda. But man, ile stuff, hiyo stuff ni tricky, man.
Anaishi keja poa.
Niliona ile picha ya ule dem, ay man.
Ilikuwa disgusting.
Si, yani msee anakufanyaje hivyo first of all? Man.
Kuna mtu alisema mahali like hii shida ya kutafuta riches mbio mbio. Unajua kuna process. Kama sisi tuko hii town leo, tumekuja town juu tunakuja kuhustle. Tunaweza toka bure, tunaweza toka na kitu. But sasa kuna watu wanataka, yani leo akikuja tao hivi, atoke hapa na kitu ka 10K, yani by force, by fire.
Shida ni wengine wanatoka tao kama wameshiba bana.
Sasa hiyo hapo ndo kuna noma. Na hawa ndo watu huwa wana sasa wewe mahali ulienda kula jana ungepigwa mapanga, sisi tungekusaidia aje? Hata huwezi tuambia kwanza alijinyongea hiyo form.
Yani wewe hata hawakuchukui juu ya do. Wewe unaisha juu ya chakula.
Mlikula nini?
Ulicheki ati Bena alimwambia ati jamaa amekuja na toothpick bana.
Ah.
Kumbe amekula zile nini za Maggi's pale.
Ah, anatoa mavitunguu.
Masamosa. Anatoa vitunguu.
We, mnapotea kwa discussion.
Ah.
Tulikuwa tunasema hiyo story haifai ikuwe hivyo.
Ai, eh. Mm.
Haifai.
Ni watu tukue tu careful. Alafu unajua kuna wasee pia wako kwa makali tu huku nje. Sasa unajua zile za Wanaija zile ni ngori. Eh, zile hawatambui, wanatafuta do. So anakuja anakudanganya hivyo anakumada. Yeye amepata mamilioni zake anaishia.
Anaenda man.
Tukue tu careful madem. Eh.
So ulikuwa cheki zile movies za Nigeria mazee, msee ameenda kwa mganga, mganga je amemtuma amwambie endea kichwa ya msee, endea sijui maini.
Enda leta makende ya huyo jamaa.
Ati endea kuna
Na sasa kama ni makende si kama tu ni show bro, nimetuma makende yako.
utampatia.
Utampea makende?
Ah ah, sasa si tunaelewana.
Mnaelewana nini?
Kama
Mtaelewana aje? Yeye anataka
Je,
sikia,
makende, yeye anataka makende,
tuelewane hapa.
sikia.
Tunamaanisha
wewe utampatia.
Sikia, usiende hapo. Sikia, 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 tutaelewana.
Mtaelewana nini? Aje?
Unaona kama anachukua makende yangu alafu aende apate milioni huko, mimi ananipea so. Juu makende saa hii nisaidii.
Utacheza na makende bro.
Okay,
Bro. Unajianika bro.
ngoja. Wait.
Ah ah, bro, saa
Hey, itabidi.
Unaishi aje?
hii kitu ya maana kukojoa, eh?
Unaishi aje kama makende ikusaidie? Unaishi aje?
Bwana, we acha niku hapana, usiseme hivyo.
Sasa wewe tumeanza kukushuku wewe kama utumii zako.
Bwana, itabidi
Ona, usiseme hivyo kwa sababu
Eh.
hata unyonge.
unajua tunaongelea very important, very crucial part.
Kwani unatoshana hivyo, mbona umeipima?
Jamaa anajua size yake.
Unajua, sikia, unajua hiyo kitu ndio iko responsible for the reproduction ya mtoi na nini na whatever, si ndio?
Eh.
So, saa hii mimi watoto nishamaliza, wako wengi. Unaniget?
Hapo hiyo nayo ni ukweli, hapo hatuwezi kataa.
Ah, si ati tena wewe.
Na kusupport tu, sina hata ubaya.
Watoi wako wengi.
Eh, hapo ni ukweli.
Unacheki? Hata ikawa okay. Watoi wako wengi. Sasa ile kitu mi niko ni kupiga tu shughuli nisikie BA.
Bila makende. Ah, sasa hebu mimi niwaulize, ukipata mtu anataka uingie cult kaa hiyo utakubali?
Sasa bro.
Wewe sitaki jibu yako sababu unajua unasema eh.
Alafu
Hata kama ni do,
ati kama
Ingia hizo cult upate do.
hata kama ni dau hapana.
Uende ukate mtu pengine uchinje mtu ama uchukue dem ukate breast upelekee mganga, wewe upate maybe 10 million.
hiyo ni disgusting. Afadhali hata nikuwe hitman.
Ni mbaya.
Wanitume tu na kutoa mbali na sniper. Na namaliza hiyo story.
Sasa wewe ni sniper.
Sasa wewe na hao wengine hakuna tofauti.
Lakini ya kukatakata.
Wewe ni ndio maana nimekuwa nikushuku sana. Una snipe.
Ni sniper.
Unaona hiyo story ya kukata?
Huyu jamaa usnipe bana.
Hiyo story ni ngori. Kama juzi mahali nilikuwa hiyo sherehe, niliona kondoo ikikatwa kichwa hivi.
Uli snipe.
Na si moja ama tulikula nyama. Okay, hiyo.
Ilikuwa kondoo gani juu kuna kondoo aina mingi.
Wewe tuambie story ya kusnipe.
Sasa sikia. So like nikiangalia hata mimi mwenyewe, siwezi kata hiyo. Hiyo ni kiumbe ya Mungu, siwezi kata shingo hiyo design.
Bro.
Una get?
Unakata bro.
Kwa nini?
Mungu alitupatia hawa nyama tu nini tuchinje.
Na tukule.
Suliona ule mwenye
Zi, Mungu aliwapatia wanyama kama ni mnyama wa kike unamleta pamoja na mnyama wa kiume
Hey!
wewe unasema nini? We ule Abraham.
Shindwe.
mnazalishana wanyama.
Nani ule mwenye ilikuwa sacrifice mtoi wake alikuwa anaitwaje?
Mnazalishana na wanyama.
Ule kwa Bible.
Eh, wacha tukumbuke hapo wewe.
Mwenye ali?
Ilikuwa Abraham.
Ilikuwa sacrifice mtoi. Ilikuwa Abraham.
Abraham,
Venye Abraham alikuwa ameinua kisu hivi juu anataka kudunga, walimwambia nini?
We, kuna kitu tofauti.
Wacha. Sa God alimwambia wacha, kuna kambuzi pale, enda chukua hiyo mbuzi Ufanye mambo yako.
Na sasa wewe nikuulize, sasa mimi nikuulize, kama wewe
Sisi tulipewa wanyama tudishi.
Lakini si kuzalishana nazo.
ungekuwa mtoi wake wa Abraham, alafu sasa hiyo mzee ameinua daga hivi, unajua sasa kama hiyo mbuzi haitatokea ni wewe.
Ni wewe.
Hiyo ni kuamini Mungu na kuamini mzae wako. Wewe najua hapo uelewi kitu.
Hey bro, usipime my faith. I have a very strong faith towards the Lord Jesus Christ.
Lakini acha niulize. Uko na faith strong, yes. Mimi naye ni msee wa sagodi. Mimi naye ni true believer.
Sisi wote hapa ndani wa God, isipokuwa tu wenye wako kama kina Bena na Alano hivi.
Si ndio? Lakini kuna vitu zingine Bible nayo walituenjoy.
Ah ah, usianze hivyo.
Kama wapi?
Ah, mimi nasema tu.
Kama wapi?
Sema, hebu sema.
Mimi na believe Bible, lakini kuna vitu zingine, bro. Wewe imagine ati umekaa hivi, umepotea 3 days, urudi uambie demu yako ni aje? Kuna samaki linikula, ilinimeza ikaniwachilia 3 days, bro.
Ili nimeweza.
Ah.
Ati samaki linikula.
Kama kuna wengine wetu hapa wakipotea usiku moja
Kama
Hey, bro.
asubuhi
haikuwa tutaje jina lakini sawa, ishaharibika.
Ah,
Sasa ukipotea siku moja mambo inakuwa mbaya.
asubuhi bana.
lakini hiyo nayo unaambiaje nini demu yako? Ati mazee kuna samaki ilinimeza pale mazee.
Hawa sasa atakuuliza ni samaki gani hiyo.
Eh, bana, ni samaki gani hii inakumeza?
Ulisikia harufu ya samaki wewe ukafikiria umemezwa na samaki.
Aya, juzi nikacheki msee fulani pale Facebook ameka hiyo story ya 5000 people wale wasee wenye walifidiwa na
Eh. Mm.
Yes.
Yesu. Huyu msee alienda akadishi, alisema alidishi mkate na omena.
Mm.
Alafu akasema yenyewe Yesu alitesa wase. Kitu haingiani.
Alafu unajua mkate hiyo omena haina supu. Tuseme alafu uliona ile
Aina bro, omena ni mbichi, haijapikwa.
Omena imekauka.
mkate yenye ule disciple mwenye alikuwa anavunja mkate alikuwa anaitwa nani?
Ni mbichi.
Tuambie.
Wewe tuambie.
Uliona hiyo mkate bwana, mkate ni ngumu unavunja bado.
Ai, hiyo naye hiyo iko.
Eh?
Hiyo iko, enda kwa Wasudi huko wako nayo.
Kuna hizo mikate mazee.
Wanaweka yani wanaweka magoti hivi ndio wavunje mkate kama ile kama miwa za wewe.
Si unaambiwanga hakuna mkate ngumu mbele ya chai.
Mbele ya chai.
Iko sawa. So eh.
Ah, lakini kuna zingine. Juzi kuna msee nilikuwa naambia bana alipika chapati, alafu ni kama aliweka unga mingi, alafu ni kama hakufunika.
Mm.
Chapati bana, after 3 hours chapati imekuwa ngumu mbaya. Akaniambia ati hiyo alikaa nazo 2 days.
Eh.
Hiyo siku ya tatu ilibidi wakatekate hivyo itumie kama toothpick. Juu ni ngumu.
Nishai witness hiyo story. Unaona tulienda Ocha.
Na ume witness vitu mingi hii
So Ocha
Huyo
dunia.
unajua Ocha useme hivyo.
kitambo.
Ocha unajua hiyo nini ya kupika, like hapa tunapika chapo na jiko nini ama gas, ndio? But huko wanapika na ile moto ya kuni.
Mm. Mm?
Tuseme for example firewood.
Ngoja. Oh. Mm? Ni sawa, bado kuni ni kuni, iko sawa.
Kuni ni kuni, firewood ni firewood.
Kuni ni kuni.
So like hiyo moto ikiwaka sana, hizi nini huku nje zinakauka hivi.
Mm. Ya firewood.
Unapata hizi machapati kwa mwisho huku
Nini?
Kwani mlikuwa mna smoke chapati?
kando.
Nilikuwa dhania wana smoke tu nyama. Ndio ikae siku mingi. Mna smoke chapati.
Hey, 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 hey.
Ah, hii ni kama tutakuitishia time out, tutakuitishia time out, tutakuitishia.
Umeniaminia bana. Hey.
Lakini hiyo story ya omena na mkate, hiyo story ni bamba. Nilicheka, bro.
Alafu buffalo vile ina
Ah. Mimi sijaifikiria hivyo. Wenyewe Yesu alipika hiyo samaki saa ngapi?
Hakupika bro, samaki tano, sijui mkate mbili.
hata weka ni Yesu unaweza pika.
Mkate mbili na samaki ni omena, bro.
Imagine weka ni Yesu.
What?
Upiki unaambia tu kitu cook yourself.
Si ni miracle inakuja kaa imeiva.
Ina?
Si ndio?
Sasa si mnaniambia we iva.
Unadhania ile story ati kubadilisha wine sijui water into wine ilikuwaje?
Sini
Hiyo maji ilibaki hapo tu, ni vile tu akaongeza mzinga. Hiyo maji ilikuwa chesa.
we acha. Wewe unajaribu kusema
Ilikuwa chesa.
Sisi huyu jamaa tumempata tu hapa.
Ilikuwa
mimi hata hatujuani na huyu jamaa huyu.
Si rafiki yetu baba. Si rafiki yetu.
Hatumjui.
Tumepatana naye hapa.
Unapomwadhibu kivyake.
Lakini kuna stories zingine pale kwa Biblia ni funny. As in yes, mi I'm a true believer.
Kama kuna story ya ule jamaa mwenyewe.
Ndio sababu hii usemwa ni ngumu ku understand Bible hadi upate mtu mwenye anaweza interpret.
Kuna story ya ule. Lakini unaona kama
Sasa we hebu interpret bas nini mkate na nini. Haya, interpret samaki.
Mkate mimi nakwambia wachana nayo.
Kumezwa na samaki.
sikia, nilikuwa nasoma kama hii, nilikuwa naona kama meme fulani hapa kanasema ni Proverbs 127 verse 2 ati it is useless to work so hard for a living, getting up early and going to bed late, For the Lord provides for those he loves while they are asleep.
Mm.
Jamaa akaenda kudozi. Kidogo kidogo kama amedozi hivi akasikia tena wamesoma Proverbs 24. Go ahead and take a nap. Go ahead and sleep. Fold your hands and rest a while. But while you are asleep, poverty will attack you like armed robber. Sasa unaona like Bible inakatanga hii side na hii side.
Sikia, juu nisikia kitu kama while you are asleep.
Nagonganga kila pande.
Ni wembe.
Ni wembe ile ya kitambo ile.
Inakata side zote. Naset. Oi, ushikatwa na naset we bro.
Huyu labda huyu.
Teso, ulikatwa na Naset? Ngoja, ngoja, give us your story. What happened?
Hapana. Nilikuwa nachonga pencil bwana.
Ah.
Naset ikanikata.
Ah ah.
Oh.
Ah ah, story yako ni
Tulikuwa nataka kuandika insha na composition. Naset bwana.
Hizo insha zilinipea wakati mgumu. Nilikuwa namaliza kichwa imechemuka.
Ulitesa mwalimu wewe.
Yaani kwani kichwa chako ni Pentium 1.
Huyu alimwambia.
Na unajua bado kwa Bible, na unajua Bible bado kwa Bible kuna msee God alimuua juu ya kunini, ya kumwaga njoti nje.
RAM ni 30 MB. Ai.
Wewe ulisikia, lakini
Ulisikia
ngoja.
hiyo Biblia ilikuwa meme ama?
Church yako ni gani?
Ah ah.
Hapana.
Naye tutaweza tafuta.
Hapana. Ilikuwa meme.
Si mimi.
Hapana. Hiyo ni kanisa gani hiyo?
Si kanisa. We Bible
Dini ya Msambo.
Hii ndio unaita Bible. Hata
mimi nasema Bible.
Dini ya Msambo.
Mimi nasema Bible.
haijaandikwa hata Bible.
Mimi
Hii hata si Bible hii.
Hii Bible si ndio anasema to update.
nasema Bible.
Ona vitu za unatusomea.
At your previous version is expired.
Bible na Bible yake imeandikwa BYBO.
Wanatudanganya.
Hii ndio Bible unasoma. Hii.
Kwani nile drink ilikuwa inaitwanga Bibo. Unakumbuka Bibo?
Bible nilikunywa.
Ilikuwa sijui 12 bob. Ulikunywa Bibo?
Mbaya sana.
Tafadhali hawa si age yangu.
Ah, Bible nayo
Mi
Wewe
nilikunywa.
ni Gen Z, mi ni wa juzi.
kwa kunywa softer bro. Enda pale West wanakuambia softer moja ni 10 bob. Lakini wanasema kuna off.
Mi nilikunywa juice cola.
Kuna acha sikola. Sikola. Wanakuambia softer moja ni 10 bob but kuna offer. Buy two, buy one get one free at 20 shillings.
Lakini mimi naye si wa enzi yako. We
Eh.
Lakini by the way unakuwa miaka ngapi?
ndo inawasomea Genesis 38.
Umetusomea sana na una struggle hapa.
But Onan knew that the child would not be his. So whenever he slept with his brother's wife, he spilled his semen on the ground to keep from sikumwaga nje.
Sasa hiyo makosa ilikuwa gani? Ukishasoma hapo unajua makosa ni gani? His brother's wife.
Mungu alimwambia enda pea bibi ya ndugu yako nini? Ball. Ye kufika akajua mtoi si au mtoi atakuwa wangu. So
So unajaribu kuambia watu nini?
Sasa si alidefy Mungu. Mungu alimwambia mwaga ndani.
Moral ya hii story ni gani?
Eh.
Ni hii.
Mungu akwambia mwaga ndani na mwaga ndani.
Exactly, huyo ashasema nini? Ashasema.
Ah, asa?
Ashasema.
Kwani hiyo ni asaki?
Pale itabidi kunywa maji. Eh.
Hey, director nisaidie maji bana.
Msaidie maji, msaidie maji. Eh.
Ulimi ni mzito.
Bwana. Eh.
We.
Sasa sema njoti akimwaga lakini
Ah, huwezi meza chupa hivyo.
Njoti kimwago nje ni makosa.
hiyo stuff umeimeza na experience bwana.
Unafanya nini? Ah.
Experience kitu gani ah?
Umeimeza na experience.
Mimi niachisheni.
Oh.
Nyinyi watu, nyinyi kwanza ni kuku ya kienyeji mnajifanya huku mabroiler bwana. Sisi wote tukunywe.
Ah, mimi si kuku bro.
Sasa umekasirika, sisi hatuwezi kunywa.
Ah, hatuwezi kuwa kuku. Sisi ndio tunakula hizo makuku. Sasa unakuja
Mtu hawezi
Nyinyi hakuna kitu
kutuuza.
tukula sisi.
mnaniambia ati
Ona tena.
Angalia.
sita.
Unajua utafanya hivyo alafu ujitamani.
Na wewe alafu
Ai, we mimi hii kitu iishe.
na alafu chupa ikislide.
It's like uanze kujitamani tamani.
Bro, bana hii kitu iishe.
Oya, nikawa wamesema leo hapa ndo itakuwa mwisho juu mambo endelea kuchemka.
Wacha jamaa enda jitamani.
Anyway,
Nani? Ah, mbwa eh.
due to public demand haiwezi isha. Haiwezi isha. Acha tuone. Sasa ile wimbo yako si tu produce mbio mbio sasa. Nimesahau ilikuwa inaendaje.
Hata tulikuwa tunaimbia nani kwanza? Ni Alan.
I think ilikuwa wimbo ya Brownie.
Broni.
Nimesahau. But
Mlikaa chini hivi tu mkaona muimbie Brown.
na iko sawa, sinaweza kumwimbia ka kitu. Hata unataka tukuimbie?
Azi. Zi.
Atakuimbia tu.
Unataka kuimbia njaa na shibe ni mambo ya dunia.
Mambo ya dunia.
Na inaonekana mnahangaika. Juu kushiba yangu jana imewauma.
Ah, ile ilikuwa ni.
Kitambi sio.